God.
Moyo wa mwanadamu ukiharibika,
When the heart of man is corrupted, warnings, divine warnings,
maonyo ya kimungu yanakuwa hayana nguvu tena kwake.
become powerless to that person.
Ndio utasikia mtu anasema, wewe utaniambia nini?
A man will say, what can you tell me?
Namjua Mungu ipasavyo.
I know God well.
Najua mimi na najua nafanya nini.
I know who I am. I know what I'm doing.
Katika hili sitaki ushauri wa mtu.
In this, I don't need any kind of advice.
Wala hisi sio kiburi.
This is not the pride.
Madam, you are a falling angel.
Madam, tayari wewe ni malaika ulianguka.
Moyo wa mwanadamu ukiharibika,
When the heart of man is corrupted, they refuse warnings.
uyakataa maonyo. Kama ni mchungaji unalea kanisa,
If the pastor keeping up the church, you'll preach,
utahubiri, alafu utashangaa wale watu wanageuza yale maneno unayosema.
and you'll be surprised those people will change your words.
Wanasema, kwani mchungaji asiniite tu?
They say, why can't a pastor call me privately?
Si angeniita pembeni?
Why can't he call me privately?
Mbona unaona kama ananisema madhabahuni?
If he speak to me in the pulpit, in public, when you hear these kind of things, you get surprised.
Baadaye ukija kusikia mpaka unashangaa. Mungu alikupa kufundisha watoto wake, lakini vile viumbe vilivyoharibika moyo
God gave you teach his children, but the creatures with the corrupted heart, they never accept warning.
havikubali maonyo, huwa vinageuza na kupersonalize.
They change words and personalizing issues.
Unasema, ni kama ameamua kunisema tu, ni kama ameamua kunishughulikia tu.
It's like he decided to point on me. It's like he's trying to deal with me.
Hawaoni tena kama Mungu akisema na wao, maana mioyo yao imeharibika.
They don't feel God is speaking to them because their hearts are corrupted.
Naomba nikuambie mambo machache leo, magumu kidogo.
Let me tell you a few things today. A few hard things.
Mbingu hufungua maonyo
Heavens release the warnings
ili kufungua rehema zake.
in order to open up his tender mercies.
Nisikilize kwa makini.
Listen to me carefully.
Mbingu hufungua maonyo ili kufungua rehema zake.
Heavens release the warning so as to open his mercies.
Sijui kama unajua ya kwamba kila Mungu anapokuonya kwenye jambo ulilokosea, maana yake anataka kukusamehe.
I don't know, every time God is trying to warn you where you've gone wrong, he wants to forgive you.
Alimtuma nabii Ninawi
God sent a prophet to Nineveh with a great warnings
kwa maonyo makali ya kwamba Ninawi unaenda kufa kesho.
that Nineveh is going to perish tomorrow.
Ninawi moto utashuka kwako na utapona.
Nineveh, fire would come upon you and will not be spared.
Ninawi iliposikia ilimrudia Mungu kwa toba na machozi.
When Nineveh heard this, they turned to God with tears and repentance.
Alafu Mungu akafurahi, maana hiyo ndio ilikuwa matarajio yake.
And God rejoiced because that was his expectation.
Mungu anapokuonya maana yake anatarajia utubu, sio rebel.
When God wants you, he wants you to repent, not to rebel.
Kwa sababu anapokuonya ni tafsiri ya wazi ya kwamba niko tayari kukurehemu.
When he warns you, it means he is ready to forgive you.
My God, naomba unisikilize.
Please listen.
Ukiona Mungu akuonyi maana yake hana mpango na wewe tena.
When you see God has not warned you, he has not planned with you.
Ameshakutupa siku nyingi.
He has thrown you away a long time ago.
Hakutaki, hana mpango na, anangoja akuue.
He does not like you. He's just waiting to kill you.
Anangoja kwenye point ya kukumaliza.
He's waiting with a point to silence you.
Lakini ukiona Mungu anafunua maonyo kwako,
When God reveals his warnings to you, he's warning you in a dream.
anakuonya kwenye ndoto, anakuonya kwenye neno.
He's warning you through his word.
Kwa bahati mbaya umeingia YouTube leo, ghafla unakutana na mafundisho ya namna hii.
Unfortunately, today you're on YouTube. Suddenly you encounter such teaching.
Unaingia kwenye redio leo, pa ni neno hili unalisikia.
You get in radio today. Pa, in the same word.
My friend, hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba Mungu anakupenda.
Rafiki yangu, this means openly that God loves you.
Mungu aliniambia siku moja, kila mtu utakaye kutana naye, hata kama alikuwa kwenye hali mbaya kiasi gani,
God told me one day, every person you meet, no matter bad situation the person was, only if you meet that person, and this person hears what you're saying, that means I've mercy on that.
ikiwa umekutana naye na akakusikia ile unachosema, maana yake ni alama ya kwamba nimemrehemu. Nataka kumrehemu.
I want to mercy you.
Mungu akitaka usipone, anakuzuia hata usinisikie.
When God wants to remain where, He stops you from hearing.
Na ana njia nyingi mno. Sasa hivi ungekuwa unakoroma.
Now you would have been snoring, for instance.
Sasa hivi ungekuwa umelala.
You'll be asleep.
Usichukulie vitu kawaida.
Don't take things for granted.
Kwa hiyo hata kama uko kwenye shimo chafu kiasi gani,
And no matter what dirty pit you are in, I want you to know today,
nataka ujue leo ya kwamba mbingu hufunua maonyo ili kufunua rehema.
heavens reveals warning so to reveal his mercies.
Na nikukumbushe wazi ya kwamba kama Mungu hakuonyi, maana yake ameshakutupa siku nyingi.
I want to remind you openly that if God does not warn you, that means he has thrown you out for a long time.
Hana mpango na wewe tena.
He has got no plan with you.
Umeshakuwa upatu uvumao.
You have become an empty tin.
Umeshakuwa ni kama kopo.
You have become like a tin.
Hana mpango na wewe.
God has no plan with you.
Kwa watu wote.
To all people.
Hiki ndio Yona alikigundua.
This is what Jonah discovered.
Watu wanamlaumu sana Yona kwamba Yona alikuwa na wivu.
People blame Jonah a lot.
No.
Jonah was jealous.
Yona was an accurate prophet
Hapana. Jonah alikuwa ni nabii kamili
ambaye alijua ya kwamba natumwa kuitabiria Ninawi kifo,
who knew that I'm sending to prophesy death to Nineveh, but I know how God loves Nineveh.
lakini najua Mungu anavyoipenda Ninawi. Na haya maonyo makubwa alionayo ni kwa sababu anataka Ninawi watubu.
And this is a great warning he has against This because he wants them to repent.
Alafu yeye ananiambia kiufupi, kawaambie Ninawi kesho moto utawateketeza.
And he said briefly, in summary, tell them tomorrow fire will consume them.
Kuwa makini Mungu anapokutuma kuwaonya watu.
Be careful. God sent you to warn people.
Mungu anawaonya anaowapenda.
God warns the people he loves.
Usiende kuonya na kiburi.
Don't go there to warn with your pride.
Unaonya alafu unangoja kesho itokee.
You warn and wait for it to happen tomorrow.
Ukiona Mungu anakutuma ukamuonye mtu, jua huyo mtu ni rafiki wa karibu na Mungu.
When you see God sends you to warn someone, no, that person is a close friend of God.
Mtu Mungu asiyemuonya ni mtu ambaye hana urafiki naye wala hamjui.
The person that God is not working to warn is a person not a friend with.
Naomba nirudie na isikike popote pale unaponisikia.
I want to repeat, let it be heard wherever you are.
Mtu Mungu asiyemuonya
A person that God does not warn is a person does not know.
ni mtu asiyemjua. Mtu Mungu asiyemuonya ni mtu asiye na mpango naye.
A person God does not warn is a person God has no plan with that person.
Andika kwa herufi kubwa.
Write it in capital letters.
Mtu Mungu asiyemuonya
A person that God does not warn is a person he does not know.
ni mtu asiyemjua. Mtu Mungu asiyemuonya ni mtu asiye na mpango naye.
A person God does not warn is a person God has no plan with.
Ukiona Mungu anakuonya ama ametumia watu wakaja physical wakakuonya kwa neno la Bwana, hao wana mpango na wewe.
When you see God warns you, oh, God has used the people. They came to you physically. They warn you by the word of God.
Mungu ana mpango na wewe.
God has planned with you. Still, God has a plan with you.
Ukiona Mungu ametuma watu wanahubiri neno kama hivi na hajazuia usisikie, yaani hujaenda kanisani miaka 20, umekaa hapo babu wa watu,
When you see God has sent people, they preach the word like this, and they not stopped you from listening. You have gone to church for 20 years, but you are there, the old man.
huna mpango na Mungu, uishazira na wachungaji, alafu kwa bahati mbaya leo unanisikiliza, maana yake ana mpango na wewe.
You have no plan with God. You even quit the pastors. But unfortunately, today you are listening to this. That means God has a plan with you.
Ukishaona Mungu akuonyi, maana yake hakujui tena.
When you see God does not warn you, that means God does not know you again.
Ukishaona Mungu akuonyi, maana yake hana mpango na wewe.
When you see God does not warn you, that means he has got no plan whatsoever with you.
Yaani mmeshamalizana siku nyingi, anangoja anguko lako.
That means you and God are finished. God is only waiting for your fall.
Lakini wale watu Mungu anaowapenda hutuma maonyo makali
But the kind of people God loves, he sent a bitter kind of warning, a heavy warning.
mazito, na wale watu wanayapokea kwa kutetemeka.
And those people receive these warnings with trembling.
Hata kama wako dhambini kiasi gani, mifupa yao huwa ina respond kwa sababu wanajua ni Mungu anasema.
No matter in what sin they are, their bones respond because they know it's God speaking.
Mungu huwaonya watu wanaowajua.
God warns the people he knows.
Mungu huwaonya watu walio na mpango, alio na mpango nao.
God warns the people God has planned with.
Hebu hizi pointi mbili zikoleze kabisa, tena kwa herufi kubwa.
Please bold these 2 points. Bold them in capital letters.
Mungu huwaonya watu anaowajua.
God warns the people God knows.
Mungu huwaonya watu walio na mpango nao.
God warns the people he has plans with.
So kuna kiwango cha rehema za Mungu wa karibu na watu wanaoonyeka.
So there is a dimension of mercy of God is with the people who are close to warnings.
Hawajanisikia nilichosema Watanzania.
They have not heard.
Kuna kiwango cha rehema za Mungu ambazo huwa karibu.
There is a dimension of tender mercies of God that is close.
Wewe jaribu kufikiria, hata unakaa na mke wako au mume wako au mtoto wako, yule mtoto anayepokea maonyo kila siku,
Just imagine, even with your wife or with your husband or your child, that child will receive warnings every day.
apokee akiwa amezira,
Does not receive when they are angry.
apokee akiwa na kisasi.
Does not receive the warnings with vengeance.
Alafu siku ile mtoto anakosea kitu kikubwa,
And the day that child is making a big mistake,
I assure you will consider him or her.
na kuhakikishia kwamba utamfikiria.
Kwa nini utamconsider?
Why will you mfikiria huyo?
Kwa sababu ya moyo wake wa kuyapokea maonyo na marekebisho.
Because of the heart of receiving warnings of correction.
Kumbuka kile kiumbe kingine ambacho hakipokeagi maonyo,
Remember, the other creature does not receive the warnings.
kinazira ovyo, kimejaa, kimefura kama chura.
Always is frowning, is full of fire like a toad.
Nao hichi kiumbe kinakuja kukosea kubwa,
So this creature make a great mistake.
siku hiyo hiyo unakiambia ondoka.
That day you chase it out.
Kwa nini?
Why?
Kuna rehema za Mungu
Because there are some tender mercies of God to be close
kuwa karibu na watu wanaopokea maonyo.
to people who receive warning.
Kwa hiyo Mungu akikutuma kumuonya mtu, kuwa makini.
So when God sent someone to warn someone, be careful.
Nabii Yona akaenda
So Prophet Jonas went.
kwanza, akapanda boti kuelekea Tarshish.
First, he took a ship to the opposite direction to Tarshish.
Kibinadamu tunamlaumu, lakini kinabii alikuwa anafanya pia tukio, kwa sababu kitendo cha Yona kutupwa baharini akakaa siku tatu ni kitendo cha Yesu kukaa kwenye ardhi ya dunia kwa siku tatu.
In human nature, we blame him. But prophetically, during an event,
So he proved some prophetic message.
because the action,
He sent a prophetic message.
hivyo alipeleka ujumbe wa kinabii.
Nafikiri unajua from Genesis to Revelation is all about Jesus.
I think you know, kutoka
Sasa tunamuona Yesu kwenye kitabu cha Yona kwa tafsiri ya kwanza akionyesha kufunuliwa kwa rehema za Mungu, haijalishi kiwango cha uovu.
now we see Jesus in the book of Jonah for the revelation.
Of what? Of the mercy of God, regardless of their iniquity.
Of the mercy of God. Haijalishi maovu yao.
Then we see Jesus as a sign of Jonah in the womb of a dolphin.
Tunamwona pia Yesu katika sura ya Yona katika tumbo la samaki,
Tumbo la nyangumi.
hata tumbo la nyangumi.
Kwa hiyo Yona anaenda Tarshish,
So Jonas goes to Tarshish,
lakini amekataa sauti ya Mungu.
but he denied the voice of God.
Mwishoni tunaona
Finally, we see
watu wa Ninawi walipoisikia sauti ya Yona
when the people of Nineveh heard the voice of Jonah, they got into repentance.
wakaingia kutubu. Kuanzia aliye mtoto, hebu fikiria,
From the least, imagine, chickens, duck, birds, a parrot,
kuku, bata, ndege, kama unafuga ndege kasuku, kila kiumbe wasingechukua hatua hii kama hawamjui Mungu, na Mungu asingewaonya kwa kiwango kikubwa namna hiyo kama ana mpango nao.
every creature, they would not have taken that step if they never knew God. And God will never have warned them this level if he had not planned with them.
So wale watu usije ukawadharau.
So those people, don't despise them.
Kuna kwani wangapi wanaonywa hawana mpango?
How many people are warned they have no plans?
Ninawi waliposikia, maana Ninawi walikuwa na hofu ya Mungu, na Ninawi Mungu alikuwa anawapenda.
When Nineveh heard, Nineveh had the fear of God. And God loved the people of Nineveh.
Na waliposikia, kuanzia aliye mdogo mpaka aliye mkubwa, mwenye heshima na asiye na heshima, wakatubu kwa Bwana.
And when they heard, from the least to the elders, respectable and those non-honorable, they repented the Lord.
Maandiko yanatuonyesha kitu cha ajabu sana.
The Bible saw something very strange.
Mungu akagairisha kuipiga Ninawi.
God turned round. God postponed the punishment.
Evangelist, unamaanisha nini?
Evangelist, what do you mean?
Nasema hivi, Mungu waonya anaowajua.
I'm saying that God wants the people he knows.
Nasema hivi, Mungu waonya aliye na mpango nao.
I'm saying God wants.
Hawezi kuonya kama ana mpango na wewe.
God can't warn you if he has no plans with you.
Haini kama Mungu ana mpango na wewe,
But if God has a plans with you, my friend, will he fight with you?
aise, atapambana na wewe, atakuja hadi kwenye ndoto.
Will he come to your dreams?
Kuna saa utatamani usilale,
There are times will he desire not to sleep.
maana uko kwenye ndoto na unafikiri watu wanapumzika kulala, lakini utashangaa wewe ndoto zako, yeye ni wewe, usingizi kwako ni mateso.
To you, sleep becomes a torture.
Kuna watu wananielewa vizuri ninachosema,
Some people understand me well what I'm talking about.
lakini kuna wengine hawanielewi, ni wachanga bado hawajaelewa, level yao haijafika.
But some don't understand, their level is low. They are still infants.
Lakini kuna siku utaelewa ninachosema nini.
But one day you'll come to understand what I'm talking about.
Anapambana wewe rohoni na mwilini
God is fighting to you in the spirit and physically until he makes sure that you are straight.
mpaka anahakikisha umenyooka. Ehe. Rohoni ukikataa kwenye ndoto utakutana hata njiani.
If you deny in the spirit in your dreams, you'll meet someone in the road.
Dada mmoja akanipa ushuhuda.
One sister gave me a testimony.
Alikuwa ameacha kumtumikia Mungu.
She stopped serving God.
Alikuwa ni mwimbaji.
She was a singer.
Alafu asubuhi, usiku akaota ndoto anachapwa viboko huku anarudishwa kanisani.
At night, she had a dream. She was flogged all the way to the church.
Aliposhtuka akasema, hii ni nini tena?
When she woke up, she said, what's the meaning of this?
Mungu ananitaka mimi sina hela.
What does God want from me? I have no money.
Sasa hivi nataka nitafute tu hela.
Now I want to look for money.
Kwa hiyo akaignore pamoja na viboko alivyochapwa ndotoni.
So she ignored, regardless of all the flogs.
Akatoka nje kwenda kununua vitu dukani.
So she went out buying things in the shop.
Ili anatembea namna hii, kichaa akamfuata akiwa na fimbo serious.
The moment she was walking in the streets, a madman came to her with a stick, seriously.
Akamwambia, naona hujatuelewa kule.
He said, it seems like you not understand us there.
Akambananisha kwenye kona serious, anamwambia ukiondoka na kuchapa viboko. Kichaa akambana akamwambia, kwa nini hutaki kumtumikia Mungu?
So the madman cornered that sister, saying, why don't you like to serve God?
Kwa nini hutaki kumtumikia Mungu?
Why don't you like to serve God? Again, why not?
Kwa nini? Na kuachia hapa urudi ukamtumikie Mungu.
So I'm leaving you now. Go back and serve your God.
Akanyanyuka moyo moja mpaka hapa kanisani.
So she rose all the way to church.
Lakini watu walivyo na mioyo migumu, sijamuona mwezi mmoja mpaka leo.
By the way, people have had heart. I've never seen her a month.
Nataka nikuonyeshe namna ambavyo sijamuona tena mpaka leo.
I want to show you.
Kwa hiyo watu waache jinsi walivyo
I've never seen her from now. So people, leave people as they are.
na wasikusumbue.
And let them not disturb you.
Mungu waonya watu ambao wana mpango nao.
God wants the people he has plans with.
Mungu ashughulikia watu ambao wana mpango nao.
God deal with people he has plans with.
Mungu akiwa hana mpango na wewe hawezi kukufuatilia.
If God has no plans with you, he cannot follow you up.
Ndoto ni tamu na nzuri
Your dream is sweet and good.
kama uko sawa na Mungu. Kwa watu wa rohoni ndoto ni ngumu na ni kitu kibaya mno.
If you are aligned with God, the people in the spirit, God, a dream is hard. Dream is something very bad, terrible.
Kwa muda mdogo ambao personal nimetembea na Mungu,
In a short time that I personally walked with God,
namuelewa Mungu sana kwenye maonyo ya ndoto.
he understand God very much in the area of dreams.
Kuna kipindi Mungu amewahi kunionya kwa njia ya ndoto mpaka nikaamka mwili mzima huna nguvu.
There was a time God warned me through dreams. I woke up Completely paralyzed.
Mifupa inauma.
The bones were paining.
Natetemeka, nalia kama mtoto.
I was trembling, crying like a baby.
Sasa wewe huwezi elewa, maana ndoto zako nyingi unataka uone umepaa, umeenda mbinguni.
So you can't understand because most of your dream you want to be taken up, to go to heaven.
Ndoto zako nyingi unataka uone umekata watu vichwa.
Most of your dream you want to see you have slaughtered people.
Naomba nikwambie, Mungu alimuonya yule mfalme Abimeleki nafikiri.
I won't tell you. God warned that King Abimelech.
Wakati Ibrahimu ameshuka kwenye nchi yake.
At the time Abimelech, at the time Abraham went to his country, Abraham was a beautiful wife.
Ibrahimu alikuwa na mke mzuri. Sio kiroho, kimwili.
Not spiritually, physically, Sarai.
Katika kiwango ambacho ni mtego wa yeye kufa.
To the extent it was a trap for him to die.
Maandiko yanatuambia kitu cha ajabu sana.
The Bible told us
Alipoenda kwenye ile mji, akadanganya akasema huyu ni dada yangu.
when he went to that city, Abraham lied, this is my sister.
Abimeleki anampenda Mungu, anamcha Mungu.
Abimelech loved God. He feared God.
Usiku akamchukua Sara, akamwambia mama, karibu, kuanzia leo we ni mke wangu.
At night, he took Sarai and he said, Mama, welcome. From today, you are my wife.
Simple, watu walikuwa wanaolewa namna hiyo,
People used to get married like that.
na ni amri ya mfalme.
It's a commandment from the king.
Kwa hiyo Sara akaingia kwake.
So Sarah got there.
Mimi sijui nini kilitokea.
I don't know what happened.
Jamaa akaingia na yeye, sijui walikuwa kitanda kimoja, walikuwa mimi sijui.
The man also got in the house. I don't know if they were in one bed or not.
Lakini maandiko yanasema usiku wa manane Mungu akamtokea Abimeleki katika ndoto.
But the Bible says, past midnight, God appeared to Abimelech in the dream.
Akamwambia hivi, mimi nifikiri anamwambia achana na huyu mwanamke, anamwambia umekuwa mfu wewe.
He told him, I told him, he said, you have become a dead man.
Kai, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu.
You have become dead man because of this woman.
Hajamgusa bado.
He had not touched her again.
Bado hata hajambusu.
Not even has kissed her.
Maonyo ya Mungu ni mazito, yanatetemesha hadi mifupa.
You warnings of God are tough, they even make bones tremble.
Akamwambia umekuwa mfu wewe kwa sababu ya huyu mwanamke uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu.
But God came to Abimelech in a dream by night and said to him, indeed you are a dead man because of the woman whom you have taken, for she is a man's wife.
Kai. Yaani angalia ya maonyo ya Mungu yalivyo.
See the warnings of God.
Mimi nafikiri anza kumwambia achana na huyo dada wa watu.
I thought you would tell, maybe leave this sister.
Sio mwenyewe.
Maybe she's not the right one for you.
Anamwambia wewe ni mfu kwa sababu ya huyu mwanamke.
He said, you are a dead man because of this woman.
Alafu anamaanisha anasema yaani mbele za Mungu Abimeleki ashaonekana mfu.
And he says, before God, Abimelech was a dead man.
Anasema kwa sababu ya huyu mke wa mtu.
He said, because of this man's wife.
Mstari unaofuata ndo unashangaza mno.
The next verse is so surprising.
Abimeleki anamwambia Mungu, hajaniambia mwenyewe, yeye mwenyewe ndo kaniambia huyu ni dada yake.
Abimelech is telling God, he has not told me. He said, this is the sister.
Tangu lini Mungu umekuwa muhuni na wewe?
Since when, God, you are also signed of a hooligan.
Mimi wewe kuambia neno moja na unisikilize nikiwa Mwanza.
I once told one word. Listen when I was in listen to me when I was in Mwanza.
Na unisikilize kwa makini. Kweli ya wanadamu sio kweli ya Mungu.
The truth of man, Abimelech here is right.
Kwa sababu Abimeleki hapa ana haki. Hawajanisikia nilichosema. Kibinadamu Abimeleki anakosa gani hapa?
In human nature, what's wrong with Abimelech?
Lakini kiroho okay, kuna nyakati kibinadamu huna kosa, lakini kiroho ni mtu mfu.
But spiritually, there are times in human nature you are right. But spiritually, you are a dead man.
Mwambie jirani yako, kibinadamu
Tell your neighbor, in human nature,
huna kosa lolote,
you are not wrong.
kiroho uwe ni mfu.
But spiritually, you are a dead man.
Alafu mbaya zaidi, kuna nyakati kibinadamu una makosa elfu, kiroho bado Mungu anakukingia kifua.
And worse, there are times in human nature, you have thousands of mistakes. But spiritually, still God is defending you.
Wanasema mtumishi unamaanisha? Kamuulize Musa.
Ask Moses.
Kibinadamu alikuwa na makosa.
In the human nature,
Ndio maana hata nikwambie kweli ya wanadamu sio kweli ya Mungu.
Moses was wrong. You know,
Usiishie kile watu wanachosema. You must go beyond to see the mind of God.
the truth of man is not the truth of God. You must go beyond.
Kwa sababu kibinadamu Musa amechukua mke ambaye si wa Torati.
In human nature, Moses took Zipporah, who the wife, not among the Hebrews.
Sipora, ni Sipora au nani? Ameenda kuoa mwanamke wa Kushi.
She took the wife from the Cushites against Torah, against instructions he gave himself.
Kinyume na Torati, kinyume na maelekezo ambayo mwenyewe ndo kayaleta. Lakini kiroho hakuna mwaminifu kama Musa.
But spiritually, there's no one faithful as Moses.
Kai! Hakika yake usipomuelewa Mungu utachanganyikiwa.
Surely, if you don't understand God, you'll get confused.
Utawaita wachawi watu ambao sio wachawi,
You'll call witches people who are not witches.
na utawaita watakatifu watu wachawi.
And you'll call saints those who are wizards.
Nisikilize vizuri nikiwa Mwanza, nataka ufahamu wako ufunguke.
Listen to me carefully. In Mwanza, I want to understanding to be broadened.
Moja ya kitu imeliharibu kanisa la Tanzania ni kutokumjua Mungu.
One of the things which destroy the church in Tanzania, not to know God.
Wana vipawa, wana karama, wana uwezo, wana kila kitu, lakini hawajamjua Mungu.
They have talents, gifts, and ability and everything, but they don't know God.
And you cannot go far if you don't know God.
Na huwezi kwenda mbali kwa namna hiyo kama humjui Mungu.